Mbona unalia? Shida ni nini?
Zamani dada, kama nitakuwa nimekosa. Babangu ananilazimisha nimpe mapenzi.
Nimeisha kiasi hiki. Ni babako mzazi au babako akufikia?
Babangu wa damu kabisa.
Astaghfirullah. Dunia sasa imeisha. Hivyo babako anajielewa kweli? Ana akili timamu?
Anajielewa.
Aso bure. Au rafiki yangu unaonaje?
Ila mimi nina wasiwasi.
Cha kufanya hapa mimi naona tumsaidie.
Oh, sio tukaongea na babake?
Tutajua namna gani. Tunaye kwanza nyumbani, akale, ashibe, atulie.
Pole.
Halo. Uko poa, sijui wewe? Nakusikia? Kwa tabia yako mbaya, jana nikishusha fata hujanicheki. Unazingua. Nitakucheki baadaye, subiri.
Wifi yangu, unaongea na nani sasa hivi?
Wewe na kuhusu nini?
Kuwa makini na wanaume wao, watakuja wakuweke mimba hapo.
Ndio nifurahishe. Yaani unavyoongea hivyo nafikiri wewe haupo. Au yule unamuona asubuhi akwa wewe?
Mimi najua ni wanaume hao wanakuchanganya.
Bibi, na siri zako kibao, jifunze kukaa kimya nami nikae kimya.
Unaona nipandishia sauti kwenye nyumba yangu?
Ah ah, nyumba yangu, nyumba ya kakaangu, mimi na wote wajaji tu hapa.
Haya, shauri yako. Ila atakapokushinda utanifuata.
Kwa lipi?
Gani? Asante na mkate. Elfu moja. Asante.
Yaani leo umependeza yani kuliko mfano, yani kuliko siku zote yani nilivyokuzoea.
Simu zangu pokee, meseji zangu jibu, nikueleweje?
Yaani nilijua tu break ya kwanza nikikutana na wewe utaulizia masuala ya simu. Mimi simu yangu naijua, nadhani natumia kiswaswadu, wewe unatumia tambo hiyo eh. Alafu vile vile mimi kwangu kule hamna umeme. Nini sasa?
Brother vipi?
Yes, kama kawa.
Habari za siku nyingi ndugu yangu. Na jambo nataka nikwambie ndugu yangu, naona hamna mtu mwingine zaidi yako wewe ambaye msaada kwangu ndugu yangu. Nasikia ndugu yangu?
Eh, niambie nikusaidie.
Mwenzangu ndugu yangu, nikiwa na mtaani takutana na demu mmoja. Simjui na yeye anijui. Akanipiga. Yaani akanipiga akanichakaza vizuri sana. Ila isitoshe akaondoka na simu zangu mbili.
Huyo demu yukoje?
Mfupi alafu ni mweupe.
Hiyo kazi niachie mimi, nitaifanya, nitamnyoosha.
Poa. Niko nyumbani.
Njoo, wewe njoo utanikuta nyumbani. Basi mambo.
Fresh, mali kalikali za mitoi kama unavyoviona hapa.
Sema sasa hivi vidogo. Unaona?
Ah, sema ni begi.
Vidogo.
Yaani ndo duka linalotembea ubalozini kwa lifestyle.
Hii yenyewe. Alafu kumbe unazo vitu vyangu kabisa nzuri.
Unaona hii hapa? Dudu fulani vya ubalozini. Hapo sister, wewe nipige tu 7,000 tu kila suruali hapo. Utakuwa umetisha.
Bei ya maongezi.
Rafiki yangu. Tena nimekusikia unasema kama mimi kuna vitu vyangu ambavyo vingi unavifahamu. Ni vitu gani hivyo?
Yaani vipi unaogopa?
Hivi unavyoiona hii sura ni ya kuogopa?
Pia. Unataka kujua? Basi ngoja siku ikifika utajua. Siku nyingine ukinikuta nimetulia, koma kunisumbua.
Mume wangu, chakula
Asante mke wangu.
Karibu chakula.
Asante. Mke wangu. Ah, chakula cha leo kitamu sana. Umeweka nini kwani wewe?
Hamna chochote, ni mapishi tu.
Mashallah. Asante mke wangu.
Aya, asante na wewe.
Niletee maji ya kunywa sasa.
Aya.
Haipungui. Mimi kwa nimezipenda. Haipungui, hebu ongea basi nipungishe.
Tano tu hapo utakuwa umetisha 15,000 tu hivi hapa. Badala 21,000. Ya tena hapo dada yangu, yani 5,000 mimi nitakuuzia, yani hiyo bei ya kishua kabisa hiyo ni
Ongea vizuri bwana, mimi mteja wako. Naelewa tena. Sina hela rafiki yangu. So basi tubadilishane.
Badilishana, inabidi unipe hela, mimi nikupe nguo ndo mabadilishano naye jua mimi.
Achana na hela bwana, mjini sasa hivi sio hela.
Sasa kama huna 5,000 sasa mimi tunafanyaje sister?
Sikufai. Eh?
Sasa sister huko nafika mbali. Unajua sasa sikia basi.
Sikufai.
Sikia. Kwa hiyo wewe ulikuwa unatakaje?
Twende hapo.
Kwani wewe kwani wapi? Hapo.
Twende, sikimbii.
Oya we mshamba, nipatie kodi zangu zile.
Wewe sister vipi? Kwani wewe ni nani?
Ina maana unielewi au sio?
Kodi zako kivipi kwanza?
Nipe kodi yangu ile.
Kwani wewe ni nani?
Fanya chapu.
Kwani sister, kwani kodi gani? Kwani tumeonana wapi? Mimi sikujui wewe. Hey, bas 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 bas.
Chapu mshikaji wangu, wewe vipi?
Nimekuja kuremba hapa mimi. Fanya faster. Sana na hii. Kitu siichi hapa wewe vipi? Shamba nini wewe?
Lakini sasa ni biashara unajua.
Kwa vipi?